Azma ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, ambaye muda wote ametusisitiza viongozi wake kusisitiza, kusikiliza na kuwafikia wananchi popote walipo. Leo tukiwa tunaadhimisha miaka 47 ya CCM, tumeshuhudia ubunifu mpya sasa. Badala ya kukaa maofisini, tumekuja na serikali yetu tuliyoikabidhi ilani ili waweze kujibu kero za wananchi wetu, kwa sababu msingi wa dola unatoka kwa wananchi. Tumpigie makofi mengi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu mwenyekiti, pamoja na yote tunasikiliza kero, lakini ni vema sisi kama wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, wewe, mimi na pamoja na katibu, tunazo salamu za Mheshimiwa Rais ambazo wananchi hawa ndio waliomchagua na wananchi hawa ndio wanaonufaika na matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Salamu ya kwanza, Daktari Suluhu Hassan alituambia wana Mbeya anawapenda sana. Tumpigie makofi mengi sana. Na amesema yeye siku zote ataendelea kusikiliza na kutatua changamoto zenu. Yapo masuala ambayo serikali inaendelea kuyafanyia kazi, yapo masuala ambayo serikali inayachukua, yapo masuala ambayo leo serikali itatolea majibu. Niwaombe wananchi wote, toeni ushirikiano kwa serikali, kwa sababu kazi ya serikali ni kutatua kero kwenye hatua zote.